Miongoni mwa gemu ambazo zimekuwa kubwa kwa siku ya jana ni pamoja na gemu ya Young Africans dhidi ya Mamelodi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nadhani ushuhudia mechi mwanzo mwenga, dakika 45 za mwanzo, lakini pia dakika 45 za pili, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans dhidi ambavyo wamefanya kile ambacho wamepaswa kufanya, lakini pia katika hatua ya position ambapo I mean possession ilikuwa kubwa sana kwa Mamelodi Sundowns, huku Young Africans ikiwa ndogo, lakini kitu ambacho amekifanya ni kongore kwa mambo ambayo ameyafanya jana, magoli 0-0, lakini pia inaonekana Young Africans wamefika sana kwa mara nyingi sana katika lango la Mamelodi Sundowns. Sasa kocha wa Al Ahly kutokea Misri amefunguka mengi sana kupitia Instagram yake, lakini pia Antoine Malekel Kole, kocha wa Al Ahly Malekeli Kole kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story ameshare picha akiwa karibu na TV yake ikionyesha kuwa alikuwa akifuatilia mchezo kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mwanabana, kwenye picha hiyo ambayo ameonekana alipiga mechi ikiwa kwenye dakika 5 za mwisho zilizoongezwa na mwamuzi, kocha wa Al Ahly Malekeli Kole ameisindikiza na ujumbe unaosomeka "Did you also see the game?" Tafsiri yake na wewe unaangalia mchezo au mechi? Marabana, ikumbuke hata kama ikitokea Al Ahly na Mamelodi Sundowns wakapita kwenye hatua hii, hawezi kukutana kwenye hatua ya nusu fainali. Msimu huu ni paka fainali, ikiwa kama wote watapita nusu fainali. Mwarabana, hiyo ni story kubwa kwelikweli, na of course kocha wa Mamelodi Sundowns ndivyo amini kocha wa Al Ahly amefuatilia mechi kwa ukaribu wa wapinzani wake, maana katika kundi lake yeye anaona kabisa mpinzani wake mkubwa ni Mamelodi Sundowns, huku Mamelodi Sundowns jana akiwa amehinya kweli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mwananchi ambacho amekifanya ni kufanya vizuri kweli kweli, na inasemekana kwamba pale tu hawakuwa kamili. Umeona bana, pale tu hawakuwa kamili kwa sababu kikosi ambacho kimepangwa ni kikosi ambacho ni kipesi kweli kweli, lakini pia wamefanya makubwa kweli kweli. Kongore kwa Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya, kwa sababu kikosi hicho hata ukikitazama ni kikosi cha kawaida, that's the simple kikosi, lakini pia ni best kabisa kwa Young Africans. Kikosi chao kikosi kwa jana kilikuwa ni Diarra, Romalisa, Job Mnyito ambaye ni captain, Baka, Mkude, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, Clement Mzize, Azizki Musonda. Katika upande wa substitution manake ni Metacha Mnata, Fredi Kibabage, Mauya, Sure Boy, Faridi Okla, Manoka Makudubera, Gwede. Hicho ni kikosi kwa siku ya jana ambacho kimsingi tumekosa mimiri mitatu, nikizungumzia Pacome Zouzoua, lakini pia Khalid Aucho. Mbali na hapo tumemkosa Yao Kouassi Attohoula. So kikosi ambacho kingekuwa namba moja kabisa kuhakikisha kama kinapamisha mashambulizi. Azizki ameonekana amefanya kazi kubwa kweli kweli. Mudathir Yahya ambao mwenye siku yake simu ziite naye amefanya kazi kubwa kweli, huku Mkude naye akiwa amefanya kazi kubwa kweli kweli. Maxi Mpia Nzengeli, Baka wamefanya makubwa kweli kweli katika dimba la Benjamin William Mkapa. Pengine tafsiri yako ni ipi hasa kile ambacho amekizungumza kocha wa Al Ahly, huku akionekana kabisa amekuwa akiwaandafia Mamelodi Sundowns, huku Young Africans imekuwa kimpeleka mpute mpute. Mtazamo wako ni kama shabiki yangu, nataka na comment, tapitia maoni yako bana na kushare maoni matatu kwenye upande wa comment kwa kile ambacho kimeongelewa, kimekuwa kizua gumzo na kutake over like never before katika mitandao ya kijamii. Once again, naitwa Presenter Richie, na niambie kwamba unanitazama kunisikiza kutoka maeneo ya Tanzania. Kama ni mkoa, niambie tu mkoa gani. Pia kama upo nje Tanzania pia usiofu bana, niambie unanitazama kunisikiza kutoka nchi gani.